Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
KKKT wote na ndugu zangu wa Tanzania wote, tunapambana na janga hili la ugonjwa huu. Na ugonjwa huu kwa kweli ni tishio kwa dunia nzima. Tunazidi kutoa wito kwamba tumwombe Mungu, tumsihi sana Mungu wetu. Na hata Mheshimiwa Rais wetu ametoa wito na kutuomba Watanzania wote tumwite Mungu. Mungu aturehemu, atusaidie. Na sisi tumeshaandaa maombi ambayo tumepeleka kwa dayosisi zote, ambayo yatapelekwa kwa sharika zote, kuliombea taifa letu na kuiombea dunia. Ninawasihi kwa uaminifu wote tufanye maombi hayo tukiwa katika nyumba za ibada, tukiwa majumbani au katika vikundi vya maombi. Mungu wetu ni mwaminifu na atasikia. Ndugu wapendwa, pamoja na maombi tumetoa vile vile maelekezo yote, lakini kipekee kwa washarika wetu wa KKKT kwamba tufuate maelekezo yote na kuchukua tahadhari zote kama zinavyotolewa na wataalamu wetu wa afya. Kipekee wakati wa ibada, kuhusu mikusanyiko, tumekwisha kusema kwamba kabla ya watu kuingia ibadani pafanyike usafi katika viti watakavyokalia watu, na zaidi sana kutunza, kuweka watu kukaa mbalimbali kama inavyoshauriwa. Tusisongane katika ibada. Na pale ambapo inabidi watu wengine wakae nje, lakini ikibidi sana kufanyike ibada mbili au tatu. Muhimu sana ni kwamba watu wasikae karibu karibu wakati wa ibada. Tumesisitiza kwamba ibada kama za ndoa, ibada kama za mazishi, wawepo watu wachache kwa kadri inavyowezekana. Na kwenye mazishi tumesema wasizidi watu zaidi ya 50. Kwenye ibada za ndoa pawepo tu wale watu wa muhimu, wazazi, wadhamini na wanandoa wenyewe, na pasifanyike sherehe yoyote kwa sasa mpaka hali hii itakapotengamaa, ndugu zangu. Na muhimu sana, tunazidi kusisitiza kwamba watu wabaki majumbani, watu wabaki majumbani kwa kadri inavyowezekana. Tutawafikishia watu huduma ya neno na hata ibada, hata wakiwa majumbani siku zile za ibada. Kwa ajili hiyo au kwa namna hiyo tutaweza kuzuia maambukizi ya virusi hivi. Ndugu zangu wa Tanzania, tunahitaji kuonyesha mshikamano kama taifa, kama watu wa moja. Tumuombe Mungu, lakini tuchukue tahadhari zote kwa kadri tunavyoagizwa na kushauriwa na wataalamu wetu wa afya. Mungu awalinde sana na Mungu atuepushe na kutuvusha katika kipindi hiki kigumu. Asanteni. Asante. Yanayotokea duniani, hakuna jambo ambalo Mungu halijui. Mungu anaruhusu mambo kutokea katika maisha ya wanadamu, ama kwa vyovyote akiwa na kusudi. Inawezekana anataka kujaribu imani yetu kwake, lakini vile vile inawezekana kuna jambo anataka kutuonya ili tumrudie yeye. Mungu anataka kuonyesha kwamba yeye daima na milele atabaki kuwa Mungu, na ya kwamba pasipo msaada wake sisi wanadamu hata tuwe na uwezo mkubwa kiasi gani, Wa kiuchumi, wa kitaalamu. Tusimweke Mungu pembeni, kwa sababu uhai wetu, uhai wa dunia nzima unategemea mkono wa Mungu. Mungu atusaidie sana ili tupate ujumbe wake hata katika hili. Lakini vile vile katika hili Mungu anapenda vile vile kutuonyesha kwamba yeye anatupenda. Na ndio sababu wakati mwingine anatutumia mambo magumu ili tujifunze kurudi kwake, tusiangamie milele. Mungu atusaidie sana.
Subscribe Mwananchi Digital.